ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adabu Zifaf fi Sunnati Mutahhara lil'Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na darsa iliyo malizika tulikuwa bado tupo katika kipengele ma yustahabu liman hadhara ad-da'wa, yale ambayo yanapendezeshwa kwa yule ambaye alikuwa amehudhuria wito. Anasema tukafika katika al-amru thani, jambo la pili, kwa kurasa 107. Al-amru thani, jambo la pili, ambapo jambo la mwanzo tumekwisha kulisoma, an yad'uwa lisahibiha ba'da al-faraghi, ni kumwombea dua yule mtu wake ambaye alikuwa amekualika katika ule wito au ule mwaliko, baada al-faraghi, baada ya kumalizika, bima jaa anhu, kwa yale ambayo alikuwa amekuja kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa zile dua ambazo zilizokuja kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa anwa'un, nazo zipo aina nyingi sana. Na anasema al-amru thani, jambo la pili, addu'a lahu, ni kumwombea dua yeye. Addu'a lahu ni kumwombea dua yeye, walizaujihi, na kumwombea dua mke wake, bil khairi wal baraka, kumwombea dua mke wake khairi na baraka. Zauj ina maana mke na ina maana mume. Alokualika wewe ni mwanamme. Addu'a lahu, kumwombea dua, lahu, yeye huyo mume ambaye alikuwa amekualika katika yeye walima wake, simefahamu. Walizaujihi, na kumwombea dua mkewe, bil khairi, kuombea dua za khairi, wal baraka, na kuombea dua za baraka. Wa fihi ahadithun, kuhusiana jambo hilo kuna hadithi nyingi sana. Al-awwal, jambo la mwanzo, an Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, amesema halaka abi, alikufa baba yangu. Halaka abi, alikufa baba yangu. Wataraka sab'a banat, na akawacha watoto saba. Wataraka sab'a banat, na akawacha watoto saba. Au tisu banat, au akaacha watoto tisa. Anasema fatazawwajtu imra'atan thayyiban, basi mimi nikaoa mwanamke ambaye alikuwa mjane. Fatazawwajtu imra'atan thayyiban, basi mimi nikaoa mwanamke alikuwa mjane. Faqala li Rasulullah, sakasema kunambia mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, tazawwajta ya Jabir, umeoa ewe Jabir. Manake je, umeoa ewe Jabir? Faqultu na'am, basi mimi nikasema ndiyo nimeoa. Faqala, si mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, abikran am thayyiba, je, umeoa bikra au umeoa mjane?
Qultu, mimi nikasema, bal thayyiba, bali nimeoa mjane, ewe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, fahalla jariyatan, basi kwa nini ulikuwa usioe mwanamke bikra, mjakazi ambaye alikuwa bado hajaolewa, yani bado hajaingia katika ndoa? Kwa nini usioe mwanamke kijana ambaye alikuwa mwari, tulaibuha, ukapata kucheza naye, watulaibuka, na yeye akapata kucheza na wewe. Kwa nini usioe mwanamke ambaye alikuwa ni mwari, ambaye wewe utapata kucheza naye na yeye vile vile atapata kucheza na wewe? Kwa maana mwanamke ambaye utadeka naye, utamdekeza, na yeye atapata kudeka kwako wewe. Na huu ndio usawa wa mtu wa saa. Ukioa basi wewe mwanamke wa sampuli hiyo. Sasa wajane wataolewana nani? Wajane pia wana riziki zao na wao watafanya nini? Wataolewa. Lakini halisia kawaida, kwa sababu huyo mjane kabla kwa mjane alikuwa nani? Alikuwa mwari, na yeye alifanya nini? Aliolewa, lakini riziki ikawa imefikia mwisho. Simefahamu? Kwa hiyo pale alipokuwa mwari, maanake hadithi hii ilikuwa inampata, kwa maana yeye ni mwari, watu wakakimbilia kufanya nini? Kumuoa, akaolewa. Baada ya kuolewa sasa, ndio yule mume wake akawa anacheza naye na yeye akawa anacheza na mume wake, lakini tena riziki ikawa imefikia mwisho, wakafanya nini? Wakaachana. Baadhi ya kati inawezekana mke akawa amefiliwa na mume wake, na mwanamke ajitahidi aichunge ndoa yake, asikubali shetani akamchezea ikafikia pahala kwamba yeye akatamka kwa mdomo wake kwamba mimi niache, nipe talaka, sijui hivi, mwanamume huko peke yako tu, kadha wa kadha, maneno mengi. Sijui tumefahamu, jambo ambalo kwa sila sawa, bali kinachotakikana mwanamke ajitahidi aichunge ndoa yake, amchunge mume wake, ajitahidi kwa kiwango kikubwa kabisa, ajue kwamba mume ni thamani ambayo ilikuwa kubwa, kama vile ambavyo mwanamume na yeye anatakana ajichunge, asije akatamka kwamba au akatishia, mimi nitakuacha bana, ukifanya jambo fulani sijui ndio talaka yako, bali kwamba watu wanaingia katika ndoa, elimu ya ndoa hawako nayo, kwa maana wanayafanya mambo ambayo yalikuwa kijinga, na wanasema maneno ambayo yalikuwa ya kijinga, maneno yalikuwa hayafai. Uislamu umeelekeza watu namna ya kuishi katika ndoa. Mume ameelekezwa mafunzo ambayo yalikuwa sahihi, au amefunzwa mafunzo sahihi, amewekewa taratibu maalum ambazo hizo akishikamana nazo hatoyumba wala hatofanya mambo ya kijinga ikiwa atashikamana nazo katika ndoa yake. Kadhalika vile vile na mke naye vile vile, na yeye amewekewa mafunzo maalum, akishikamana nayo hatoweza kwenda kombo mwanamke huyo katika nini, katika ndoa yake. Kwa hiyo anasema fahalla jaria, basi kwa nini usimuoe mwanamke mwari, mjakazi ambaye alikuwa mbichi, mwari bikra, tulaibuha, ukapata kucheza naye, watulaibuka, na yeye akapata kucheza na wewe, watudhahikuha, na ukapata kumchekesha, watudhahikuka, na yeye akapata kukuchekesha wewe. Watudhahikuka, tusimamie fatha, maana yake tusimamie sukuni, wakati kuna mwanamke hapo mtu atajaona kama imetoa kasra, umefahamu? Watudhahikuka, na yeye akapata kufanya nini? Akapata kukuchekesha. Kwa hiyo manake maisha ya ndoa, kuna pahala wewe ukiingia nyumbani fanya vitu vilivyokuwa vizuri, mke wako afurahi, acheke, aseme da kweli. Ukiondoka manake afikirie sasa uwepo wako, ucheze sasa pale mbele yake, kama yeye ambavyo anaonekana acheze mbele yako wewe. Kwa hiyo na wewe fanya michezo michezo pale, jitahidi uwe mchale chale kidogo ili kumfurahisha yeye, sio uchale uliokuwa wa kuvunja heshima, lakini kwamba unacheza naye pale, sijui umefahamu.
Na yeye anacheza na wewe, kwa maana unamfurahisha, unamchekesha, na wewe vile vile, na yeye vile vile anakuchekesha wewe, basi unaweka athari katika moyo wake, unaweka athari katika moyo wake, na hatokubali kabisa kuwa mbali na wewe hata siku moja, kwa sababu tayari kuna hali ambazo zinakuwa zipo, kuna hali ambazo zinakuwa zipo. Na maisha haya ndio maisha ambayo aliishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakeze, kwa maana aliishi nao kwa furaha, aliwafurahisha, aliwachekesha. Kuna pahala pa kuchekesha, na pahala pa kucheza nao alicheza nao. Na hivi ndivyo maisha ndani ya ndoa yanapotekana kwamba yawe. Yaani wewe mkeo ukimwona na stress, basi fanya bidii za kuziondosha zile stress zake. Ana huzuni, fanya bidii ya kuondosha ile huzuni yake. Kadhalika na yeye vile vile akikuona wewe umechoka, una machofu, afanye mambo ambayo ya kuondosha nini, ya kuondosha huzuni, ya kuondosha machofu, awe katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Lakini wanawake wengi hawajafunzwa, hawana mafunzo ya kusoma dini yao. Wengi wao wamemaliza sekula, baada ya kumaliza sekula wengine hata kupika pia hawajui vizuri. Sasa ndoa zishafika, wanaingia katika ndoa, mazingira yao yanakuwa ndoa hayo hayo, kuishi kwa mazoea kama vile ambavyo alivyomuona mamake akiishi na baba yake, na yeye ndiyo anapita mule mule, hali ya kuwa akiangaliwa hayo maisha ambayo yeye ano ya akisi anoyakopi kupitia maisha yake yeye au kuyatia katika maisha yake yeye, basi yanaonekana yana kasoro nyingi sana, yana kasoro nyingi sana. Sasa Muislamu asikubali jambo lake kulipeleka kijingajinga. Muislamu asikubali jambo lake kulipeleka kijingajinga, bali anatakana alipeleke kiusomi, alipeleke kielimu, ili awe katika mazingira ya kielimu na shetani asipate mwanya katika yale maisha yake ya ndani ya ndoa. Fakultu lahu, basi mimi nikasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani alosema? Jabir. Jabir amesema kumwambia nani? Kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, inna abdallahi, hakika ya Abdullahi halaka wataraka 9 au 7 banati, hakika ya Abdullahi ameangamia, amefariki na akaacha watoto 9 au ameacha watoto 7. Wa inni karihtu, na mimi nimechukia, ewe Mtume wa Allah. Mtume amemwambia, kwa nini usioe mwanamke mwari ukapata kucheza naye na yeye akapata kucheza na wewe, ukamchekesha na yeye akakuchekesha akakufurahisha, kwa nini usifanye hivyo? Sikilizeni sababu ya Jabir, sababu ya msingi sana. Anasema wa inni karihtu, na mimi nimechukia, an ajiahunna bimithlihinna, kuwajia wao hao watoto wa kike na mfano wa mtoto mwenzi wao. Yeye ndo kaka, baba akashafariki na hawana msimamizi wale watoto wa kike, wengine washachungulia katika ujari ujari, simefahamu. Sasa Mtume anamuona Jabir kapendeza. Sasa mtu akiwa bwana harusi unamjua tu harusi kitu chingine na watu wanapopendeza wengine utafikiria shilingi za mathna, simefahamu, sababu harusi kitu chingine. Sasa akauliza kwamba umeoa? Ndiyo, nimeoa ya Rasulullah. Akamuuliza bikra au mjane? Akamwambia ya Rasulullah, nimeoa mjane mimi. Kwa hiyo Mtume wala kumuona ile mazingira yake akajua kwamba huyu ameoa, mazingira yamefanya kwamba ingie katika ndoa. Akamuuliza, kwa nini sasa usioe mwari ukapata kucheza naye na yeye akapata kucheza na wewe, akakufurahisha na wewe ukamfurahisha, kwa nini ulikuwa usifanye hivyo? Akamwambia ya Rasulullah, mimi nimefiliwa na baba yangu, na baba unamjua kwamba amefariki, Lakini ameacha watoto 9 au ameacha watoto 7 wa kike. Sasa na mimi ninachukia kuja kuwaletea hawa ndugu zangu mfano wa umri wao, yani. Umefahamu? Kwa hiyo ndio akaja na mjane ambaye alikuwa umri wake umefanya nini? Umesogea. Kwa hiyo ukiangalia sababu ambayo alitoa Jabir ni sababu ya msingi kabisa. Ndio anasema inni karihtu, na kwa kangu mimi nimechukia, an ajiahun, kuwajia wao, bimithlihinna, na mfano wao. Fatazawajtu mra'atan, basi ndio sababu ya Rasulullah, mimi nikaoa mwanamke, taqumu alaihinna, ambaye atakayewasimamia hao ndugu zangu wa kike, watuslihuhunna, na atakayewatengeneza, itakuwa ni msaada wa kuwasimamia yale majukumu yao. Hapo vile vile kuna mafunzo ambayo makubwa sana. Mwanamke ukioa jitahidi sana awe mwema, kwa sababu akiwa mwema ndio ataweza kujali wale watoto wako ambao labda ulizaa na mke mwingine, ndio ataweza kujali kuweza kukaa na ndugu zako wa kike ambao wewe umeoa, ili iwe ni sababu wewe mwanamke awe ni msaada wa kuwalea ndugu zako wa kike au ndugu zako ambao ulikuwa nao ambao ni wadogo, ni sababu. Lakini ukioa mwanamke tu mujarradi kwamba wewe umeambiwa yule kuliko Bi Aisha yule radhiallahu anha, kuliko Bi Aisha radhiallahu anha, labda kwa hali ya nje anaonekana kama ni mtu wa dini, lakini kumbe hujamchunguza, hujampeleleza, hujamfuatilia ukajua kwamba kwa nini huyu ameachika kwa mume wa mwanzo, sababu gani ambayo ilipelekea akaachika kwa mume wa mwanzo. Na baadhi ya watu wao wanaona kana kwamba kule kutoka mtu akaenda kumuuliza yule mume aliyomwacha kwamba bwana, mimi nataka niende nikaoe pale, sasa sijui unashauri vipi pale, sijui sababu gani iliyopelekea toka muache. Ndo nini kwamba yule mume ndo atakwambia kwamba alimwacha kwa sababu hizi hizi hizi. Mwingine anaweza kama ana chuki ataeleza mambo ambayo alikosea sana, kutopata jawabu ambalo liko sahihi. Na matokeo yake sasa, unataka kumrejea, unataka kumuoa, mimi nimepanga mwenyewe nikarejea. Simefahamu? Au inawezekana sikwambie hivyo akakupa maneno ambayo kwa sio. Sasa sio kwamba msingi kwamba urejee kwa yule ambaye alikuwa mume wake. Wewe tafuta watu ambao unajua hao ni mafika, waulize kwa nini huyu aliolewa kisha kaachika, sababu gani iliyoachika? Walivyosikia bana ana mdomo mdomo, walivyosikia bana ana hivi, walivyo nini ana hichi ana kile, kwa sababu iliyopelekea. Yule mwanamke hana tatizo, lakini mwenye tatizo ni mume, ana 1 2 3 4. Kumbe mume ndio mwenye tatizo. Na usitosheke na jawabu hiyo, fuatilia jingine. Ukiona watu watatu wote wamekupa jawabu hilo hilo kwamba mwenye tatizo ni mume, tawakkal kwa Allah, fanya istikhara. Kisha baada ya hapo ndio unaweza ukaingia na huyo mwanamke utakayemuoa ambaye mjane, jitahidi awe mwema, na hakuna mjane ambaye alikuwa mzuri zaidi kuliko yule ambaye alikuwa amefiliwa, kuliko mjane ambaye alikuwa ameachika. Katika hao wajane wa kuwaoa, baina alikuwa amefiliwa na mume wake na baina alikuwa ameachwa, mume wake yupo na kashazaa naye, basi mjane alikuwa bora ni yule ambaye alikuwa amefanya nini, amefiliwa. So kwanza ndio kumstiri, kumwondoshea huzuni, lakini vile vile wewe mwenyewe pia utajitia stress nyingi sana. Na baina mjane ambaye alikuwa ameachwa hajazaa na mjane ambaye alikuwa amezaa, kwa bora yule ambaye alikuwa hajazaa. Simefahamu? Mume wake hajafa, lakini hakupata riski yake. Manake wewe ukioa ina maana kwamba hakuna alaka tena baina yule wa mwanzo na huyu. Baadhi ya wanachuoni wasema alikuwa bora ni huyo ambaye mwenye watoto, kwa sababu ukimuoa unapata kumstiri yeye na watoto wake, ikiwa kwamba watoto hawana mshughulikiaji. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema wazazi wake, baba yao yupo ati. Simefahamu? Baba yao yupo na mshughulikiaji yupo. Sio kwa maana amemwacha mama yao kwamba ndio asiwashughulikie wanao, shughulikie wanao. Hawa ambao walisema kwamba bora yule ambaye alikuwa ameachika hajapata watoto, kwa sababu wewe tayari unakuwa ukimuoa yule Hakuna tena sijui yule mume wa mwanzo kuwa na safari safari sijui za kuja kuangalia watoto na kadha na vitu kama hivyo. Lakini mwanamke alikuwa bora, kama hujaoa oa mwanamke alikuwa mwari, pamoja na kwamba jana sema mbona na tukataa sisi. Hapana, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyofahamisha hivyo, na hadithi hii ameeleza hapa nani? Jabir ibn Abdullah. Faqala, basi Mtume akasema, barakallahu lak, Allah atie baraka kwa ajili yako. Sababu ambayo alikuwa ameisema ni sababu ya msingi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea baraka, akamwambia barakallahu lak, Allah atie baraka kwa ajili yako. Au qala li khairan, au akasema kwamba Allah akutie baraka za khairi. Hadithi rawahu Bukhari, hadithi amesimulia Imam Bukhari juzuu ya 9 kurasa 423, wa siyaqu lahu, na mtiririko kwake. Wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia Imam Muslim katika juzuu ya 4 ukurasa 176, wa ziyadatu lahu, na ziada yake. Wa fil bab, na katika mlango, an Anas, kuna hadithi kutoka kwa Anas, waqad madha fil mas'ala, kwa hakika imekwisha kupita katika mas'ala ya 16.